Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Bolingo elinga esengo na motema, bolingo elinga esengo na motema. Karibuni sana ndugu wapenzi, kwa majina mimi naitwa Joniko Flower. Mimi ni mwanamuziki ambaye naishi hapa Dar es Salaam. Nilishafanya kwenye bendi nyingi sana, nilifanya Diamond Sound, nikatoka Diamond Sound nikaenda Chuchu Sound, nilivyotoka Chuchu Sound nikaenda Akudo, nilivyotoka Akudo nikaenda Machozi Band, nilivyotoka Machozi Band nikaenda Skylight Band, na kwa sasa nina bendi yangu ambayo inaitwa The Epic Sound Band. Karibuni sana kwenye kipindi changu cha TreniyaKongo, Simulizi na Sauti. Nitakupatia vitu ambavyo vinapatikana kutoka Kongo, nitakutranslatea nyimbo ambazo hit ambazo zilitoka Kongo zilifanya vizuri na kutranslatea kwa kufanya kwa Kiswahili. Karibuni sana Treni ya Kongo,
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Karibuni sana wandugu wapenzi, na hii kipindi itakuwa na sehemu tatu. Ya kwanza itakuwa vina ngai, yani ndawaelezea maisha yangu. Ya pili itakuwa kikapu, ndaeleza maisha ya wanamuziki, na ya tatu itakuwa tonzemba, ndakuwa na translate nyimbo. Sasa tunaanza kuelezea vi yangu, yani vinanga, maisha yangu ya muziki. Kwanza mimi nilikuwa nacheza show. Tukakamata grupu fulani hivi tuliunga mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Tony Le Shokore. Nafikiri yule Tony Le Shokore ni rafiki yake na Bill Clinton sana. Bill Clinton alikuwa anamuimba sana Tony Le Shokore. Yeah. Mimi tukaanza naye Provario, kutoka kwa Provario mimi na rafiki yangu yeye akaenda, tukaachana, yakaenda Amazon, mimi nikaenda Les Anges Noirs wa malaika nyeusi. Tusokuwa Les Anges Noirs pale kukakuja rafiki yangu moja hivi kwa sasa anaitwa Jacob Pirens. Huyo Jacob Pirens akaja nikamfundisha kucheza. Nilivyomfundisha kucheza akajua kucheza vizuri, kumbe alikuwa na target yake. Hakufanya hata miezi mitatu, jamaa akatoka akaenda kujiunga na The Joy. Hiyo inaitwa The Joy, ilikuwa ni bendi sasa. Hiyo bendi, na hiyo bendi njoo ilikuwa peke yake, ilikuwa na vyombo. Hiyo bendi ilikuwa inamilikiwa na mzungu ambaye alikuwa anaitwa Aldo Rotini, ni Muitaliano. Ule jamani kastuka anaanza kuimba. Da, na njoo na mimi ilikuwa mawazo yangu na mimi nianze kuimba yani. Jamaa nikamfuata. Nikamwambia bwana mambo vipi? Akaniambia poa, bwana na mimi nataka kuimba kama wewe. Jamaa si akaanza kuturingia sasa, yeye anaanza imba, sisi tuko nacheza, hatuko tena niveau moja, yeye anakuwa mtu wa matawi ya juu. Nikasema da, jamaa kaniacha kweli. Ikabidi mimi niende nimbembeleze, nimwambie jamaa, bwana na mimi nataka niimbe. Kuimba nilikuwa sijui kuimba sana. Nilikuwa najua kuimba lakini kukaa kwenye key ndio ilikuwa inanipatia matatizo sana. Nikamfuata, nikamwambia bwana nifundishe kuimba. Akaniambia Joniko ndakufundisha kuimba. Sasa wewe unifundisha kucheza na mimi ndakufundisha kuimba. Nikapata hiyo chance, akanifundisha kuimba. Nyimbo ambayo nilianza kujifunzia kuimba ilikuwa nyimbo ya Bozi Boziana, inaitwa Babokilo. Hiyo nyimbo siwezi kuisahau. Na ndio nyimbo ambayo alienda akaniambia sana kuna test ambayo lazima tufanye test ili tuingie nikuwe sasa mwanamuziki kamili. Ndio akanifundisha kuimba. Alivyonifundisha kuimba tukaenda huko kwa Malekera Kabono kwenye kuna vyombo sasa. Njoo yangu ya kwanza kugusa vyombo hiyo sasa. Chombo cha muziki kushika microphone, nilitetemeka kwa kweli, jasho linitoka mikononi. Aya, kaniambia Joniko test. Na hiyo test sasa nikakuta sasa tuenda kufanya test, wanaweka vyombo vyote hapo vya muziki. Walivyoweka vyombo vyote hapo vya muziki, mimi naona gitaa hili la umeme njoo hili hapa, drum hili, kinanda hii, microphone wananiwekea tishi, nasimama hivi nikasema du, leo kasheshi. Wakaniuliza, utaimba na nani? Nikasema huyo huyo ndaimba na huyu Pirens. Juu kwa sababu yeye ndio tulifanya naye mazoezi. Tukaanza kuimba pale. Nikaimba Babo Kilo. Ilikuwa sijui, nafikiri watu wenyewe walikuwa wanamfuatia Bozi Boziana sana, wanajua nyimbo ya Babo Kilo. Nikaimba kidogo pale, wakaniambia niimbe, nikaanza Bamo bakisi kombo ya likambo bokilo lelo awanga ninga. Tukaimba na Pirens, Tukamalize kenda fresh. Nikona mpiga solo na mpiga drums wanaangaliana, wanatikisa kichwa. Basi siku ya kukia wakakia kutoa sasa matokeo ni nani alimba vizuri, mimi nikatokea wa kwanza. Wakaniandika Joniko Flower njoo wa kwanza. Nikasema asante sana Pirensi. Sasa mimi kutoka wa kwanza, kumbe wale wa jamaa walikuwa nataka mimi niingie kwenye senior, yani bendi kubwa mara moja. Mimi habari sina. Nikasikia bosi wetu anatuma mtu. Bane, nyumbani kwetu asubuhi asubuhi saa 12. Kaka kaka Joniko njoo. Nini? Wanakuita wapi? Ofisini. Da, saa 12. Nikasema saa hizi bosi anakuita sasa hivi. Haya, nikaoga pale haraka haraka, nikavaa mimi huyo Kabono. Kufika Kabono kule akaniambia unajua ni nini? Leo tuna show kubwa uwanjani. Na inabidi wewe uimbe na urap. Nikasema bahati gani? Nikasema asante. Hiyo hiyo siku si unajua tena mambo, wana nguo pamba hizi ilikuwa shida, acha nianze zunguka sasa na mfuko wangu wa Rambo sasa. Kiato huku, shati huku, surali huku, mkanda huku, juu ile siku na mimi nisimame nivutie stage ya watu wakubwa. Mimi kwanza nilikuwa siamini. Wewe unapanda kwa stage ya Zejoy, unashika microphone hivi, stage ya Zejoy, siamini. Yaani kila mtu mwenyewe mimi naenda kumwazima shati, ananiambia hapana, wewe ni muongo wewe, sitakupa shati yangu, hautapanda. Namwambia kweli, njoo leo uwanjani utaniona. Basi nikafanya vitu vyangu pale. Show inaanza saa 10, mimi saa 7 nishafika. Niko uwanjani hapo nishatulia, nasubiri muda uje tu uanze ufike. Basi nikaimba, nikaimba, nikarap, naimba na rap. Show inaisha watu nyomi, niambie uwanjani. Wewe mwenyewe unajua uwanjani gisi watu walijaa. Watu kibao. Kutoka pale uwanjani kushuka tu hivi. Show yangu ya kwanza imagine. Nikakuta jamaa mmoja kaniita. Naona jamaa mmoja kuna niita, njoo, njoo. Najiuliza, huyu jamaa nani mbona ananiita? Nikasema, acha niende kusikiliza ananiitia nini. Kufika hapa ananiambia mimi nataka kuwapeleka Uganda. Uganda? Uganda madu nilikuwa naisikia tu kwenye shuleni tu ndio nilikuwa nasikia Uganda yangu. Nilikuwa nafikiri kwanza Uganda ni sehemu gani hivi, nilikuwa nafikiria kama ni wapi. Kumbe Uganda ni hapa hapa Afrika tu. Akasema, oh, nataka kuwapeleka Uganda, mwende mkapige show huko. Nikasema da. Sasa mimi huko nilikuwa kayanki kabisa, kadogo kadogo, nilikuwa kama na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 18, 19 hivi. Nikasema kwa hilo mimi siwezi kuongea, acha nikuitie wakubwa njoo uongee nao. Nikaenda nikamuita Gogo Mubeleji, alikuwa mwimbaji na ni rapa, na nikamuita Yuli Mata Alanza. Nikafuata wale wa jamaa njoo alikuwa wakubwa. Mata Alanza Yuli alikuwa anapiga solo. Nikamwambia Yuli, bwana, kuna huyo kaka pale ananiita ananiambia anatafuta kutupeleka Uganda, nendeni mkaongee naye. Basi yule akasema, no, kwanza hapa tuko tunapata hela ndogo. Lazima tutwende bwana, twende tumsikilizane naye. Wakashikana na Gogo Mbeleji na mimi nikawafuata nyuma kwenda kuwaonesha jamaa mwenyewe, nikawafikisha, nikamwambia jamaa mwenyewe huyu hapa. Ule jamaa alikuwa anaitwa DJ Bizima Kambo. Alikuwa na gari yake fulani ambao ilikuwa inaleta samaki. Inatoa samaki Goma, inaleta Bukavu. Ai, wakaanza kuongea naye, wakasema wakutanane kesho Trois Canards. Ilikuwa Jumapili, wakutane Jumatatu. Sehemu moja inaitwa Trois Canards, yani mabata watatu. Kwa Kifaransa inaitwa Trois Canards. Alivyowaambia hivyo na akawaambia msiache udogo, lazima muje na udogo. Akasema du. Basi hiyo siku sikuenda nyumbani, nikaenda nikaambia mshikaji wangu Pirens, ule mwenye anifundisha kuimba, nikamwambia bwana, dili inapatikana na hiyo dili ni ya kwenda Uganda. Sasa nikaita Wayuli na Gogo Mbeleji wende sikilizana na huyo jamaa. Joniko, wasiende hao peke.
Ule jamaa nikamwambia, ule jamaa alisema na mimi niende, nikasema na mimi, na akasema na mimi lazima na mimi niwepo. Nikamwambia haya twende. Juli jamaa anaonekana kama ananifurahia sana. Akiniona mimi nakuja na wewe ama wajuli hawataleta, haitakuwa matatizo sana. Wewe twende. Ikabidi sasa nilale kwa una Pirenx. Asubuhi tuamukie le Trois Canards kule kwenye kuonana na huyo jamaa. Kwa kweli tukakutana na Wayuli asubuhi kafika, mimi Yuli, Gogo Mubeleji na Pirenx. Tukaenda mpaka pale Trois Canards tukamkuta huyo jamaa. Huyo jamaa akaanza tupatia michongo. Imagine show yangu ya kwanza. Show yangu ya kwanza napiga uwanjani. Show yangu hii ya kwanza naimba na Zejoy, yani wakubwa wale. Juu mimi nilikuwa junior, nikapandishwa senior, napiga show hii moja ya uwanjani na hiyo hiyo show na njoo sikupigaka tena. Ule jamaa kakuja katuchukua tukaenda hadi Uganda. Akule jamaa kasema hivi, bwana, mimi juu nilikuwa na uhakika kama kweli mtaenda, nataka udogo na huu jamaa Pirenx watangulie Goma ili nikuwe na uhakika kweli kama tutenda na nyinyi Uganda. Mimi na Pirenx hiyo hiyo siku huyo jamaa katoa hela, tukasubiria boti ya kesho, meli ya kesho, tukatoka Bukavu mpaka tukaenda Goma kwao na huyo jamaa. Huyo jamaa mwenyewe atatupeleka Uganda alikuwa anaitwa DG Bizi Makambo. Tukaenda hapo kwao, tukasubiria wenzetu wakaja. Wenzetu walivyokuja, tukaanza safari ya kwenda Uganda. Na hiyo Uganda, ndugu zangu, unajua tulienda na jina gani? Hiyo story mtapata next week.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Wandugu wapenzi, ni mimi tena Joniko Flower kwenye kipindi chenu kizuri ambacho mnachokipenda, Treni ya Kongo, Simulizi na Sauti. Tunaenda kwenye kikapu. Wandugu wapenzi, tunakuja kumzungumzia Koffi Olomide Antoine. Kule Paris kuna matatizo sana. Kuna watu ambao wanajiita wa combattant. Wale wa combattant hawataki tena muziki wa Kongo kupiga UFARANSA kwa sababu eti kwa nini nyinyi mnakuja kupiga show UFARANSA na nchini kule kuna vita? Wale watu ni wa Kongo ambao wanaishi UFARANSA, wanajiita wa combattant. Sasa hiyo kitu inauma wanamuziki wengi sana Kongo. Sana sana Koffi inamuumiza sana hiyo kitu. Wakaanza kujibishana na wale wa jamaa. Kwanza kujibishana na wale wa jamaa, Koffi akaanza sema, wewe unaona vita iko wapi? Kama wewe una kule kwenye, kama unaona kuna vita, basi wewe si utoke kule UFARANSA ukuje upigane huku. Koffi akaongeongea maneno pale ambao wale ile maneno haikupendeza wale wa jamaa wa kombata wenyewe iko kule. Koffi akasema mara hii mimi ndakuja kupiga. Wakamwambia, utakuja kupiga? Wakasema Koffi hautapiga UFARANSA. Wale wa jamaa. Koffi akasema ndapiga. Akasema tutaona, tutaona. Haya, Koffi bwana sijui ni nini. Wale wa jamaa kama wanakuwa na mpangilio gani huko? Wakaenda kuamsha kesi ambayo ilikuwa ishajilalia zake, wakaenda kuamsha hiyo kesi ya Koffi ya kusema Koffi yeye ana akiita wacheza show, wale wacheza show anawageuza kuwa wake zake. Anawafungia na mbele Koffi afanye kazi, awape wale wacheza show kazi mpaka afanye nao mapenzi. Wakafungua hiyo kesi. Du! Koffi akasema mama yangu na mama. Koffi akaitwa UFARANSA. Wakafungulia mashtaka UFARANSA. Koffi akaenda UFARANSA. Kufika UFARANSA kule wakaanza kumsomea mashtaka. Wewe ni mbakaji bwana. Wewe unabaka baka watu ili tu amharibie Koffi CV, Koffi asipige show yake iharibike tu UFARANSA. Na mpaka hivi Koffi hajapiga tena UFARANSA, show yake wali cancel, hatapiga tena UFARANSA. Juu ana kesi kule, walimwamshia hiyo kesi ya wanawake. Njoo hiyo hiyo iko kwenye kikapu na mambo mengine mtapata next week nikaendelea. Asanteni, tunaenda.
Nusu kwa nusu.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Wandugu wapenzi, tumerudi na Treni ya Kongo, Simulizi na Sauti. Tonzemba. Nataka kuwaimbia nyimbo ambayo iliimbwa na BCBG wakati wangali wote, yani BCBG nzima, Wenge Musica, BCBG Bon Chic Bon Genre. Kwenye solo tutaanza na gita solo, solo alipiga Le Makaba. Kwenye rhythm kulikuwa Pasia Lusangila, kwenye drums ilikuwa Titina, kwenye bass tulikuwa na Didier Masela. Kwenye tumba Alimbonda Medefer. Waimbaji ilikuwa Blaise Bula, Werrason, JB Mpiana, Adolphe Dominguez na Alain Pelazi na Emelia njo walimba. Na nyimbo yenyewe inaitwa Hi Ho Ha. Ile Hi Ho Ha ilianza hivi: Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah. Hilo ni kionjo tu, kionjo tu. Nyimbo ikaanza. Bolingo eyelinga esengo na motema, mapenzi inaniletea raha ndani ya moyo. Wanaitikia kule. Bolingo eyelinga esengo na motema, mapenzi inaniletea raha ndani ya moyo. Heya kilokola ndoto ye na maboko manga, ilikuja kama ndoto inakuja mikononi mwangu, ilikuwa kama ndoto inakuja mikononi mwangu. Ngana ndima kite, na ndima kite, kwa kweli sijaamini, sijaamini, kokoze sijaamini, sijaamini. Oh ya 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 eh. Oh yeah yeah, tokoze Jijor papa tokoze, jeune homme ngoe tokoze, aza gentil, aza bogare. Oh ya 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 eh. Jeune homme ngoe, mwanaume mwenyewe aza gentil, ni mutu wa watu, aza bogare pia ni ansamu. Oya ya ya eh. Alempela naingia. La vie c'est comme ça, Jukende. La vie c'est comme ça, la vie c'est bongo. La vie ya JB mawa, la vie ya Masela mawa, la vie ya Werrason mawa, la vie ya Makaba mawa. Bato ya mokili mitema mabe ale nkoko, balingaka te komona bato mibale balingani, bakosala maso tu po babebisa makwela ya bato. Eh. Maisha njo ilivyo Jukende, maisha njo ilivyo, maisha ndio ilivyo. Maisha ya JB huruma, maisha ya Werrason huruma, maisha ya Le Makaba huruma, maisha ya Masela huruma, maisha ya Werrason huruma, maisha ya Makaba huruma. Watu wa dunia wana roho mbaya ale koko, hawatakaki kuona watu wawili wakipendana, watafanya yoyote ili juharibishe mapenzi ya watu. JB anaingia kasi oyangana kokoze bakokokate, oyangana Jean-Paul William bakokokate, oyangana Maître Madova bakokokate. Oya ya ya eh. Wanasema JB pia anasema mapenzi yake na Jean Paul Kilia hawataweza kuyavunja.
Mapenzi yake na Louis Mamba hawa, yani anatajataja watu wale wanavunja mapenzi ya watu, lakini ya mimi JB Mpiana na Jean Paul Kilia hawataweza kuyavunja. Anataja tena jina mtu mwingine ya mapenzi yake na huyo na Kokoze hawataweza kuvunja. Unasikia hiyo nyimbo inaenda kwa ajili ya mapenzi. Oh ya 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 eh. Palalala, tunaenda pale kisha Werrason anaingia. Bolingo ezali po na mbongo te. Bolingo ezali po na mbongo te. Batika kotungisanga. Yula poste lukuti makambo elvansone izebonga o nganalela na nani nganalela wansenga o nganalela Guy Roger nganalela Silmakanda Yula poste Marie France Isabella o bakwenda bakise radi musi musi Werrason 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 ah. Bolingo ezali mpo na mbongo te, mapenzi haikwake kwa ajili ya hela. Mutu wache kutusumbua. Yula Poste Lukuti anataja majina ya watu na Jean Paul Izebonga. Nganalela na nani, nitalilia na nani, nitalia na nani, nganatuna na nani, ntauliza nani, nganalela Guy Roger, nitalilia Guy Roger, nganalela Silmakanda, namulia Silmakanda. Yula Poste Marie France Isabella o. Yula Poste na Marie France na Isabella bakenda bakise Razi musi musi. Ile ni majina tu. Una kitu yenyewe mimi napendea wa jamaa wa Kongo, kusema ukweli, hawa jamaa utaweza waletea hata mfuko, unaonesha mfuko, lakini ile mfuko gisi wataiweka kwenye nyimbo utaona kama mfuko inakuwa kitu fulani hivi kama cha kuvutia, kumbe ni mfuko tu. Hawa jamaa wanakuwa na mambo fulani ambayo inaletaleta raha. Lwa ye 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 ye, hicho ni kilugha, ni kiluba, ni kama Kikasai hivi, kama Kikongo wanachangisha na Kikasai, ni kilugha fulani. Lwajikana la kulwani mwaja kumula madajishe mula mwela kiti kamulang yo yo kamulang we yo kamu yanaleta utamu utamu pale. Kisha wewe nasona kianga kamulango we kamulango we, kwa kisi nitoka kuambia kama hawa jamaa wateza imba tu kitu fulani hivi, wateza kutajia hata balbu, lakini gisi wataimba hiyo balbu kama huijue balbu utakia kuiona kama ni kitu fulani hivi, kumbe ni balbu tu. Juu wanajua kuweka utamu, wanajua kufanya kitu kiwe utamu zaidi. Hiyo ni hiyo wa. Kisha kule tunarukia kwenye 7 papa na lola e papa sungaka bana e papa papa na lola e sungaka bana e Baba wa mbinguni e Baba angalia sisi wanao Baba, Baba wa mbinguni e tusaidie sisi wanao. Kisha pale 7 inaenda. Kwa leo tunamalizia hapa translation yetu. Asante, tunawapenda sana. Thank you.
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo, vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Asanteni sana wandugu wapenzi, kwa siku ya leo tunamalizia hapa Treni ya Kongo, lakini mwisho wa kipindi na njo mwanzo wa kipindi kingine kitakuja. Kutakuja mambo mazuri sana katika Treni ya Kongo ndani ya Simulizi na Sauti. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda sana. Ukitaka kuniona, namba zangu utaziangalia pale chini. Andika nyimbo ambayo unataka usikie translation yake, niko tayari kwa kukupa hiyo kitu. Asanteni sana. Bizu, tala kaka bino. Nalela bino fort. Tala kaka bino. Tobetela nati. Betaka phone. Naza pona bino. Merci. Kitoko. Tomonana.